Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Karibu katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini hapa YouTube usahau kusubscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale watakapokuwepo. Jana kuliibuka sintofahamu kubwa sana ambayo naweza nikasema ni mpaka sasa inaendelea kusumbua katika mitandao ya kijamii. Nadhani unaweza ukawa unaona picha ambazo zinaenea zikimuonyesha Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala Frida. Yes, nadhani ni picha ambazo ni mara ya kwanza tangu warudiane kuonekana kwa picha za pamoja. Nadhani ni mwanzo tu wa kile ambacho tunakitarajia. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji mzuri na mwanafamilia wa Hatua TV, nilishakujuza awali kwamba kuna tetesi kwamba katika video mpya ambayo inaweza ikatoka ya Deka, basi tunaweza tukatarajia kumuona Kajala akiwa ndani ya hiyo video, lakini si main content kwa leo na si topic yetu kubwa ambayo imetufanya leo tukutane hapa, ila leo imetukutanisha moja kati ya taarifa za kusikitisha kidogo ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii mara baada ya picha hizo za Harmonize kuonekana, huku watu wakisema zimevujishwa makusudi, wengine wakisema ni picha chafu, wengine wakisema ni picha za faragha hatukutakiwa kuzipata, huku wengine wakisema ni attention ambayo wanaitafuta Harmonize. Sasa nikasema kwa sababu hii ni kiwanda cha burudani na Hatua TV tupo sambamba na burudani bana, alafu wadau wengi wa Hatua TV wanaifahamu vizuri kabisa burudani yetu. Nikasema ngoja tuwasogeze hili jambo tujue namna gani tunaweza tukalisolve, namna gani tunaweza tukazungumza, namna gani tunaweza tukapata ukweli. Ukweli uko wapi na nini kinachoendelea? Kumbuka uko mahali sahihi kabisa, Hatua TV, sehemu ambayo tunajuzana ukweli na uhalisia kabisa wa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe jambo moja la msingi kabisa kwamba jana pindi ambapo video na picha mbalimbali zilipokuwa zikienea katika mitandao zikimuonyesha Kajala pamoja na Harmonize, kila mmoja alizungumza la kwake, kila mtu aliweka la kwake, lakini kubwa zaidi kwa upande wao ilikuwa ni sehemu ya furaha, na mbaya zaidi ama nzuri zaidi, baadaye kidogo wakashare na video mpya kabisa wakiwa wote wanatoka gym, wako ndani ya gari wanaimba ngoma Kioo ambayo ni ya Angela. Ilipata contradiction kidogo mara baada ya video yake kufutwa katika ukurasa wa YouTube, lakini imerejea tena na wanaendelea kuifanyia promo. Sasa kuna picha ambazo Kajala pamoja na Harmonize walizishare. Hizi picha ukizitizama hivi, kwa mfano picha moja ambayo wengi ndio wanaichukulia kama ni kigezo cha kumhukumu Kajala ni hii ambayo imepigwa alishare Harmonize kwa mbele, lakini nyuma kuna kioo, ni kama washroom hivi, kuna kioo. Alafu katika picha hiyo inamuonyesha Kajala akiwa amejikumbata katika mgongo wa Harmonize na akiwa amemshikilia Harmonize, lakini mgongo wa Kajala kwenye kioo unaonekana as if hakuna kitu chochote alichokuwa amekivaa. Sasa hii ndio imezua gumzo kubwa sana. Lakini picha nyingine ya pili ni hii ambayo pia Harmonize aliishare, inamuonyesha Kajala pia akiwa upande wa bega la Harmonize na ikimuonyesha kama ni mtupu hivi. Kitu uhalisia na ukweli uko hapa. Kajala hakuwa mtupu, na hii picha ilipigwa na mtu asingeweza kuwa mtupu mbele ya kamera za watu na stuff kama hizo, kwa sababu ingekuwa ni ya simu tu kwamba labda waliseti simu ingejieleza. Ukiangalia vizuri kwenye hii picha hapa chini kiunoni mwa Harmonize inaonekana nguo ambayo amekuwa ameivaa Kajala, hivyo hakuwa mtupu. Yes, kwa habari za kusema sijui ni picha ya utupu na zimevujishwa makusudi, hapana. Na ukiangalia hata wao wenyewe wamekanusha kwamba hatujavujisha picha kwa lengo lolote lile. Sasa ile watu wanaozusha mitandaoni kwamba wamezivujisha zingine tena, kila kitu kiko hadharani na stuff kama hizo, ni habari ambazo ni za kutengenezeka na ni habari ambazo unajua katika kila kitu ni ile kuchafuana, kwa sababu hawa watu tayari saizi wameonyesha kuziba midomo ya watu wengi ambao hawakupenda warudiane, lakini sasa mwisho wa siku wako pamoja. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na kundi kubwa la watu ambao watafurahia umoja wao, kwa sababu binadamu sisi bwana tulivyo ni wa viumbe vya ajabu sana. Tunapenda kumuona mwenzetu akiwa katika mateso, tunapenda kumuona mwenzetu akiwa katika maumivu, tunapenda kumuona mwenzetu akiendelea kuteseka.
kila uchao. Lakini hii inakuja kutuziba midomo sisi wenye kuzungumza kila linalotujia hewani kwamba linalotujia mdomoni kwamba hawa watu sijui wameamua kuvujisha, wanaharibu maadili, ni picha ambazo sio rafiki na stuff kama hizo, kwamba ni kama yanajirudia yaliyojitokea na mambo mengine kama hayo. Lakini kiuhalisia ni picha za kawaida ambazo mastaa wengi wamekuwa wakizipiga wakiwa photoshoot, lakini kwa hii picha inaonyesha dhahiri kabisa ni ya kimahusiano ambayo iko very romantic na iko wazi kabisa. Kajala na Harmonize ni mtu na mpenzi wake kwa sasa. So ni picha za kawaida kwa upande wao. So far Konde Music Worldwide wao wanaendelea kufurahia huku wakiendelea kushare pia na videos mbalimbali zinazoonyesha Kajala akiwa na Harmonize wakifurahia penzi na mambo mengine yakiendelea. Jambo kubwa zaidi ambalo limenishtua sana ni baada ya kuona hiyo picha na wengine wakiedit afu wakisema tayari Harmonize ameshaanza yake, wamevujisha picha zingine. So hii imepingwa vikali kabisa na Konde Music Worldwide kwamba hakuna picha iliyovujishwa. Kama ni wivu basi watu wamekosa cha kuzungumzia. Kama ni wivu basi imekula kwao, waache watu wakiendelea kufurahia penzi lao. Ni habari njema kuona kile kilio cha muda mrefu kwa Harmonize sasa ni kama kinakatika hivi. Yes, ni ukweli ambao haupingiki kabisa kwamba hakuna tena maumivu, hakuna tena kilio, hakuna tena shida kwa upande wa Harmonize. Anaendelea kufurahia maisha yake kama ilivyokuwa awali. Ni kipindi ambacho wengi of course wanaona nuru ya Harmonize katika uso wake, wanaona kana furaha ambayo haipingiki, tuseme haizuiliki, na ni kipindi ambacho yeye mwenyewe anakiri na kukubali kwamba yuko most, yani yuko na furaha ya hali ya juu sana kuliko nyakati zote ambazo amekuwa nazo. Ni kitu kizuri kuona mtu kitu unachokipambania unakipata kwa wakati na unaendelea kukifurahia. Kikubwa tu ni kuendelea kuitunza hiyo tunu ili isije ikaondoka tena, maana kwa shida aliyoipata sidhani kama atakuwa tayari kuruhusu tena shida hizo zikiendelea kwa upande wake. Hongera Harmonize, hongera Konde Music Worldwide. Lakini jamani, hakuna picha iliyovujishwa kwa makusudi, huku wengine wakisema ni attention inayotengenezwa kutokana na kwamba tayari anatarajia kuachia video ya wimbo wake mpya ambayo unaitwa Deka, ambao ni mahususi pia kwa Kajala, na nilisha kutease kwamba kuna uwezekano, kuna asilimia kubwa sana ya kwamba huo wimbo Kajala anaweza akaonekana ndani, kwa sababu Deka Kajala kahusika vibaya mno. Moja ya ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri saizi mitandaoni, lakini pia mtaani inalia sana, na kama anavyosema Konde Boy kwamba yeye wateja wake ama marafiki zake ni watu wa kitaa, na ni kweli ni watu wa mtaani, kwa sababu mabodaboda saizi unasikia kila pande inaendelea kulia hiyo ngoma. So tunatarajia video tuone, je, ni kweli Kajala pia ndani? Ila tunza maneno yangu, ukimuona usishtuke, na usipomuona pia vile vile usishtuke, kwa sababu ashakuwa manager. Kuna hofu kubwa sana kwamba huenda vipande ambavyo alishuti yeye vinaweza vikafutwa, lakini kumbuka kila sehemu ambapo utamuona Kajala anakula bata, basi Harmonize anafahamu, Harmonize kalipia au Harmonize yuko eneo hilo. So kuwa makini, usidanganyike, usihadaike na habari zozote ambazo zinakuwa si sahihi. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya ku clear doubts, lakini pia kuweka wazi matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa kusubscribe, kwa kufollow kwa jina la Hatua TV, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere. Ciao.